Ombi letu sisi ni kwamba tuna kituo cha afya lakini wahudumu ni wachache.
Kwa kweli umetukuka na Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki kwenye kazi zako.
Yupo nesi mmoja na wahudumu watatu, lakini wawili wako masomoni, sasa hivi amebaki mmoja.
Lakini pia tunajua tumepata shujaa ambaye atatufikisha nchi ya ahadi. Katika haya machache niseme karibu tena na tena kata ya Mafyeko, asanteni sana.
Kwa hiyo kwa maana kwamba kituo chote kina wahudumu wawili tu na wahudumu mawavu ndio wapo watatu nao. Kwa hiyo sasa tuna changamoto hiyo, tunaomba ombi kwamba tuongezewe wahudumu kwa sababu watu wameongezeka, watu ni wengi.
Mafyeko oye! Ndugu zangu, tunakimbizana na wakati kwa sababu huko mbele pia na mkutano saa 5 naona. Kwa hiyo niwashukuruni sana ndugu wananchi wote kata ya Mafyeko kwa maana ya kwa kuhudhuria.
Kwa hiyo huduma kwa kweli haitoshelezi, ina maana wahudumu ni wachache sana.
Tunakushukuru kwa ajili ya kutusaidia ujenzi wa kituo cha afya, lakini kwa sasa kuna kero ambayo ipo ya upungufu wa watumishi. Tunakuomba utusaidie wataalamu waongezeke, kwa sababu hiyo ni shida kubwa ambayo tuko nayo kwenye kituo chetu. Tulikuwa kuna bima ya afya ya NHIF kwa wakulima. Bima hii imefutwa. Kwa sasa imekuwa ni tatizo kubwa ambalo sasa tungependa uone jinsi gani ya kutusaidia, kwa sababu tunapata shida na usumbufu mkubwa.
Watumishi wachache kwenye kituo cha afya na zahanati tulizokuwa nazo, hii tuseme nimelipokea. Ni kweli changamoto hiyo ipo na ipo sio tu Mafyeko peke yake, wilaya yote ya Chunya miaka kadhaa huko nyuma kwenye serikali ya awamu ya tano kwa muda mrefu haikuajiri. Kwa hiyo kulikuwa kuna upungufu mkubwa sana, na hili alipo kwenye upande wa afya peke yake, kwenye upande wa walimu pia kuna upungufu mkubwa sana. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, tutaendelea kulifanyia kazi hili kuhakikisha kwamba hii changamoto ya watumishi tunaendelea kuipunguza na tunaendelea kuifanyia kazi. Nadhani kwa kipindi cha mwaka jana ndio kipindi ambacho kwenye kata yetu ya Mafyeko tulipata walimu wengi kuliko kipindi kingine chochote. Ni kazi ambayo sisi mmetutuma tumeendelea kuifanya huko. Kwa sababu tena mmetuambia, maana tunapokea kama maelekezo. Twende kule tukapambane, serikali inapoajiri tuone sisi tuombe kwa upendeleo tupate walimu wa kutosha ili waweze kutufundishia shule yetu hii, lakini kwenye kada nyingine za afya na nyinginezo huko tuweze kupata wa kutosha. Maana yake ugonjwa unakuja bila hodi. Siku ugonjwa unakuja hauna pesa mfukoni, ila ukiwa na bima unakuwa na uhakika wa kutibiwa. Ndio maana serikali kupitia Mama Samia akaelekeza kwamba tuwepo na bima ya afya kwa watu wote. Mpango na nia ya serikali ni kuweka bima ya afya kwa wananchi wote. Hivyo serikali ipo kwenye hatua za mwisho kuleta tena ule mswada utakapokuwa sisi tukaridhika nao kwamba una manufaa kwa wananchi wote, tuupitishe.